Wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa bi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa katika kuhitimisha kikao hichi cha kheri, kikao cha kumtangaza mtumi na kumsifu mtumi na kumswalia mtumi na kumfuata mtumi na kumpenda Mtume Muhammad na kumtangaza mtumi na kumnusuru mtumi, yote imekusanya katika kikao hichi. Na kikao hichi ndio kinachotafsiri kikao cha mtana, kikao cha mtana ama cha mchana. Tumeambiwa Muhammadun munqidhul basharia, Muhammad mwenye kuokoa binadamu, na tukasema kwa kuwa si munqidhul basharia ni munqidhul kaun, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin, wal alam siwa Allah, zitu zote ni alam isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Na ndio kuona mazazi ya mtume amefurahikiwa na kila kitu, binadamu, hayawani, miti, malaika, mahuraini, mpaka kina Maryam na Asia, kwa sababu mtume ndio munqidhul kauni, ndio mwenye kusema munqidhul basharia. Itakuwa malaika hawakutoingia hapo, majini hayatoingia, hayawani hayatoingia, miti hayatoingia, lakini mtume aliokoa vitu vyote. Sasa mtu kama huyu ikiwa ameokoa vitu vyote, je, hatufai kumfurahikia? Hatufai kumsherehekea? Hatufai kumsifu? Ikiwa kuna kiongozi na rais alipigania uhuru wa nchi moja tu, ana siku yake ya kufurahikiwa. Je, huyu ambao kwamba aloleta uhuru wa binadamu wote na majini wote atakafurahikiwe namna gani? Tena ule amepata uhuru wa duniani tu, lakini mpaka akhira pia ametoka kwa sisi kutupeleka katika akhira. Kila kiumbe ameokolewa na mtume, matajiri ameokolewa na mtume, maskini ameokolewa. Angalia zile zaka ni munqidhul aghniyai wa munqidhul fuqara. Wale mafukara pia mtume ameokoa kwa sababu pata zile zaka, pata hela. Na wale matajiri kule kutoa zaka pia huhifadhi mali yao, hasinu amwalakum bizakati, yahifadhini mali yenu kwa zaka. Lakini tutazungumza kwa uchache, tutakuwa na zifungu zitatu kwa ufupi sana. Mwanzo tumekubali salamu za shekhe wetu, mufti wetu Sheikh Abubakar, bila kutuambia sisi kaida yetu muombea dua katika hadhara zote, si Kenya si Tanzania, kila mahali lazima tumkumbuke mufti pamoja na viongozi wote wa BAKWATA, wote tuombea dua kila mahali, kuanzia shekhe mpaka wote. Kisha na isitoshe na mama yetu rais wetu pia tumuombea dua kila mahali. Tukiwa Kenya katika hadhara zote tulikuwa tukiombea dua Mwenyezi Mungu ailete amani, na tusikitika kuona yale matukio ambayo kwamba yametoka Tanzania. Maana Tanzania imekuwa ni yetu sisi, ni wa Kenya na Tanzania, bali imekuwa nusu kwa nusu, nusu kwa Kenya, nusu kwa Tanzania. Bado hamjatupa jiko tu, lakini nusu kwa nusu tu, ama sio Sheikh Zuberi? Jiko umepata la Tanzania?
Ah, mimi sitaki.
Amepata kheri bwana. Alfu mubarak.
Kama shemeji yangu kwa mzee Wandra sitaki.
No. Kwa na sisi tuombea dua Tanzania na tuombea Raisa na tuombea pia Sheikh Abubakar na Tanzania wote, Mwenyezi Mungu aidumishe amani. Tanzania ikiwa na amani, basi na Kenya itakuwa na amani, na sisi tutakuwa na amani. Lakini kama Tanzania haina amani, na Kenya itakuwa haina amani. Amani yetu iko kwenu, pato letu lingi kutoka kwenu, mambo mingi kwetu kutoka kwenu. Kwa sisi hatupendi kwa Tanzania haina amani. Hata Kenya pia hatupendi, kwa kuwa hatuwaungi wale ambao kwamba wanaokosesha amani, wala wale wenye kufanya maandamano ambao hayana maana, hayana mbele, hayana nyuma, hayana msingi yote, ni kutaka kutuharibia tu, lakini hakuna kheri yote ambayo waitaka katika nchi yetu ya Tanzania. Katika kifungu ambacho kwamba nitakachozungumza zifungu zitatu. Mwanzo, kwa kuwa mtume aliokoa watoto wadogo, Aliwaokoa vipi? Hadithi tatu kwa ufupi. Hadithi ya kwanza, aliwaokoa watoto kwa swala, akasema alimu auladakum, muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'in wadribuhum alaiha wa hum abnau ashr wafariqu bainahum fil madaji. Yani waamrisheni watoto wenu kuswali, muru auladakum bisalati, miaka 7 watoto wafundishwe kuswali, sababu swala ndio nguzo ya dini. Watoto wakizoea kuswali ndio wataendelea kuswali, watakuwa watu wa peponi, maisha yao duniani yatatengea na maisha yao ya akhira yatatengea. Lakini kama watoto hawaswali hawafanikiwi duniani wala hawafanikiwi akhira. Kwa hiyo muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'in, na miaka 7 waamrisheni. Je, tuamrishe watoto wetu kuswali? Tumeambiwa na Sheikh Walidi tuwaamsha ili waende shule na hatuamshi ili kuswali. Bali tusikitika tunaona wazazi, mamama, mababa wataambia mtoto usiku, lala kesho kuna shule. Amwambii lala kesho kuna swala alfajiri, hakuna neno hilo. Lala kesho kuna shule, amwambii lala kesho kuna swala ya alfajiri. Wala hawaamshi siku kama kuna shule, haamshi mtoto mapema kabisa. Na kama kuna shule na madrasa, basi siku ile pia swala hakuna. Wengine hawajambo watamwamsha swali asome Qur'an, lakini wengi hawaamshi. Na ikiwa siku ya madrasa, basi badala ya kuamshwa mapema atachelewa kuamshwa. Itaamshwa bado dakika 10 madrasa, ndio ambaye amke leo chelewa madrasa. Tena mwana mtoto kutoka kama fukuzwa na Israeli. Akimbia wapi? Akima madrasa. Viatu amevaa, pengine viatu vya mamake kuna madrasa. Si ndio ile? Mswafu zingia, wewe kwa kanzu iko kabatini, pengine kwenye bosi katika nguo chafu hajaivaa, kofia limechakaa, wewe tena toke bio za madrasa. Mfuko wa vitabu hakuna, mkoba itabidi angalie mfuko uliotiwa maandazi, atoe maandazi atajuze ndio madrasa. Ndio sisi. Na si kwamba kama shule zimefungwa ndio nyudhuru zote huko. Na mtoto bwana, mtoto bwana, samahani ustadhi, mtoto amefiliwa, ana harusi, si dada yake amtaka, si nitamwacha nyumbani. Hata ule Israeli mwenyewe ameamua shule zikikuwa wazi atoe roho kabisa watu. Lakini shule zikifungwa Israeli toa roho tu amefiliwa. Hata sikia mtoto ataenda kutoa pole, mtoto anaenda kutoa pole. Ule kutoa pole amepea pole mtoto. Kwa zito maizi, lakini Mtume akasema wadribuhum alayha na washir, wapigeni wakiwa na miaka 10. Je, katika sisi wazazi kuna mtu aliyempiga mtoto wake kwa kuwa hakuswali? Ikiwa amempiga basi huyo amefanya kheri. Au ikiwa amemtukana, wewe utamtukana kama hakukutumikia utamtukana. Wafariqu bainahum fi madaji. Hii ndio kama tuambiwa na shamba tutie mstari mwekundu. Wafariqu bainahum, yani epusheni watoto. Yani watoto wasilale pamoja hata kama ni wanawake kwa wanawake, hata kama wanaume kwa wanaume, kwa sababu yatatoka mengine. Tumeelewa? Fariqu bainahum. Ndio hatusemi kuwafuata wazungu, lakini wazungu tuona watoto huweka rumu yao, huweka kitanda chao tena kuanzia udogoni. Sisi watoto wetu lala na wao bavuni mwetu kwenye kitanda mpaka ukashindwa kucheza mechi. Wamweka mtoto wako bavuni mpaka watoto wamekuwa waoga kweli kweli. Watoto wana kizungu, mtu mwaka mmoja huwekwa chumba chake mwaka tu. Sisi miaka 15 ulala naye, kwa mtoto atakuwa vipi? Akiona ile pazia tembea sasa baba jini uingia kule. Sio mtu mfanya muoga miaka 15 alala naye. Kwa hiyo kutatokana mengine baada ya hayo ikiwa watalala pamoja. Nafikiri tumeelewa wazee. Haya, la pili, Mtume asema atakawaliwa kwa watoto wafanye tizi, mazoezi. Alimu auladakum sibaha wa rimaya wa rukuba alkhair. Wafundisheni watoto wenu asibaha, kuogelea, kuoga katika bahari, katika mto, katika yani asibaha, watoto wajue kuogelea. Warimaya, watoto wajue kushabaha, kuachilia, kurusha vyembe, yani wajue kulenga shabaha. Warukuba alkhair, wafundisheni watoto wenu kupanda farasi. Sema kupanda ni kupeleka, sio maana kupanda. Kupanda mtu afundishwi, ufundishwa kupeleka. Upo? Kupanda kawaida, nani afundishwa kupanda? Wewe mwenyewe hata unapiga debe pia kufundishi kupanda. Akwambie inua mguu juu pande gari, pia mwenyewe wajua. Na maana kubwa make. Sasa farasi hakuna na punda na ngamia, wafundisheni kupeleka gari, wafundisheni Peleka baiki, wapelesheni kama tukutuku, kama chochote, yani watoto wapate mazoezi, wafundisheni kupeleka basikeli, lakini wawe na leseni. Msiwafundishe watoto hawana leseni wakaenda kagonga ama kagongwa. Kagonga mkwenu, lakini msiwafundisheni. Kisha tatu, adibu auladakum ala thalathi khisal, watoto wafundisheni mambo matatu. Adibu, akwambia adibu, wafundisheni adabu. Maana nataka wafundishwe adabu. Ala thalathi khisal, sikufundishwa tu na adabu katika hizo zitatu zinataka adabu. Mwanzo yataka nini? Adibu auladakum ala thalathi khisal. Jambo la kwanza Mtume asema hubi nabiyikum, wafundisheni adabu. Kumpenda Mtume, mahaba yataka adabu. Kama mahaba hayana adabu si mahaba, ni mahaba. Kuna mahaba na mahaba. Tumeelewa? Kuna kupenda mapenzi na kutisha. Hata mke wako kama akupenda akuogope ndo akupenda, lakini kama hakupenda akuogope hakupendi. Na wewe pia ukimpenda basi wewe utamuogopa, utampenda na utamuogopa. Na alhamdulillah sote tuogopa wake zetu.
Mimi wa kwanza.
Ya kwanza, asante bwana.
Namuheshimu lakini
Haya, asema yeye hamuogopi, amheshimu. Huko kumheshimu ndio kumuogopa. Huwezi kumheshimu mtu kama muogopi. Huwezi kumheshimu mtoto mdogo kama muogopi. Ndio kisa hapa Sheikh Bishef akakumbuka kisa kimoja, lakini hata tumalize hii hadithi. Hubi nabii, kumpenda mtume wenu, kisha wahubi ali baitihi, wahubi ali baitihi, wafundisheni watoto wenu kuwapenda ahlul baiti, wafundisheni watoto wenu kuwapenda wale ambao kwamba ni masharifu. Kama nyinyi mnavyopenda masharifu, nyinyi mmefundishwa na wazee wenu na nyinyi ndio mkawarithi.
Sallu ala nabi. Sallam alayhi wa ala alihi.
Kwa nafikiri kupendwa masharifu ni nyinyi. Wazee wenu walikuwa wakiwapenda masharifu, walimu wenu walikuwa wakiwapenda masharifu, mashehe wenu wakiwapenda masharifu, wazazi wenu wakiwapenda masharifu, na nyinyi ndio mkakulia katika kuwapenda masharifu. Na alhamdulillah Tanzania twashukuru mwapenda sana masharifu na Mungu awazidishie. Na pia kwa kuwa mwapenda masharifu sana ndio mwatupa tabu wengine sio kwa masharifu jina ni masharifu, kwa sababu mwapenda sana. Maka sharifu tukuzwa, sharifu shimu, ndio utaona watu wengine wakija mtu ashakuwa ni sharifu, kumbe ni mhalifu. Alikuwa sharifu tu. Mtu atoka milimani Kilimanjaro amekuja hapa ashakuwa sharifu. Mtu atakuuza dawa zake msikitini ashakuwa sharifu. Sheikh Sharif, Sheikh Sharif, Sheikh si sharifu. Mupo? Si wote sharifu. Sharifu si rangi wala si mahali wala si vazi wala chochote. Hata kama ni mwanachuoni si sharifu, si sharifu, si sharifu basi. Kubali tu Mungu. Ismatullah ma fi dhalata min nizai. Si shindani. Kwa hiyo kisha mwapenda hubi kupenda masharifu ndio kumpenda mtume, na kuchukia masharifu ndio kuchukia mtume. Kisha wa qiraati alquran, wafundisheni watoto wenu kuisoma Qur'an. Watoto wajue kusoma Qur'an. Je, watoto wetu wajua kusoma Qur'ani? Je, watoto wetu tuwafungule mswahafu kokote watasoma? Ikiwa watasoma tumefaulu, lakini hatuwafundishi Qur'ani. Watoto hawajui Qur'ani. Watoto wengine hufundishwa sura maalumu tu za kusoma, lakini Qur'ani yenyewe watu hawaipati na wala hawaijui. Hizi ndo hadithi tatu. Kisha nikimalizia, kwa kuwa Saidi Abul Hasan Shadhili sasa anaingia kwa mashehe wanazuoni. Mtume alikuja kuokoa wanazuoni, akasema akrimul ulamaa fa innahum warathatul anbiya, waheshimuni wanazuoni ndio mawarithi wa mitume. Angalia, hakuna kitu tukufu kama elimu. Mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe ni alimu. Mwenyezi Mungu ni alimu. Akaona kitu kama hichi, mimi Mwenyezi Mungu na elimu. Na mtume hapa tumepata faida kubwa na Sheikh Samir kutuambia alumiu maana yake, sijui kama tumezingatia na sijui kama hatuzingatia. Kama tumezingatia basi tumefaulu, kama tuzingatia basi tuirudieni tuangalie alivyotafsiri ni ipi ummi na kwa nini mtume akaitwa ummi, ile elimu aliyokuwa nayo mtume. Sasa elimu kama hii, elimu iko kwa mitume, kwa Mwenyezi Mungu na mitume. Sasa Mwenyezi Mungu akaona hili ni amana, baada ya mitume kuondoka nimpe nani? Mwenyezi Mungu Akatafuta akasema hakuna mwenye kurithi hini isipokuwa ni ulama, ni wanazuoni. Kwa hiyo alulama warathatul anbiya, wanazuoni ndio mawarithi, yani wamewarithi mitume, hawakuwarithi pesa na lam yarithu dinara wala dirhama, inma wamerithi elimu. Lakini tuambie wanazuoni, msione mmerithi elimu tu, na yale aliyopata mitume pia mmearithi. Ile mitihani iliyopata mitume, kutukanwa, kusingiziwa, kukanushwa, kutiliwa sumu, kuuliwa, yani hamkurithi elimu tu, na mmerithi na ile matatizo na zile shida aliyopata. Kurithi si upande mmoja, utarithi kote kuwili. Kwa hilo wajue kwa kuwa wamerithi. Na ndio Saidi Abul Hasan Shadhili asema la yakmulu alimun fi maqami alilmi hata yubtala bi arba'in, asema mwanachuoni hakamiliki mahali pa elimu mpaka apate mitihani minne. Wewe kama ni mwanachuoni basi lazima upate mitihani minne, na kama wewe ni mwanachuoni basi upate hata mtihani mmoja. Hunaka farqun baina mwanachuoni na mwanawachoni, si umeelewa? Mwanauani wako wanauani, tueleze. Jambo la kwanza, mwanachuoni hakamiliki katika makamu, akisubiri basi atakuwa fanya sabara, akiwasubiri swara imama yuktada, atakuwa ni imamu, atakuwa kiongozi. Hawa wanazuoni wote hawa wamepitia mitihani haya. Shamatatul aada, kufurahikiwa na maadui, unapoteleza, unapokosa, unapokosewa, unapoudhika. Shamata, kuna kitu kufurahikiwa, kufurahikiwa katika jambo ambalo kwamba lilokupata la msiba, ama shamata tu ada. Akisikia umepakana maradhi, umegongeka, basi atakagongeke mara mbili. Akisikia umeme mkono, asema nataka umeme mikono yote miwili ule. Akisikia atakashikwe, atakashtolewe ule. Akisikia ametukana, atakatolewe tena kuingia. Shamata tada. Wa malamatul asdiqa, na utalaumiwa na marafiki. Marafiki zako watakulaumu kwa sababu umesoma pamoja, lakini umefika mahali kwa kwamba wao hawakufika, na leo fanyalo pia hawalipendi. Maana ukipata wale ambao kwamba waliokushinda watakudharau, waliokuwa na wewe watakusudu, walioko chini watakuudhi. Hii ndio kawaida. Kwa malamatul asdiqa, utalaumiwa na marafiki, lakini usiogope kulaumiwa. Lawama hazikuambui, hazikukati. Wewe bila kuogopa kulaumiwa, basi utashikwa na ugonjwa, utakaa kitandani, utainuka tena. Kisha watwanu juhali, kisha kupata wale wajinga kukusingizia mambo ambayo kwamba hukuyafanya. Twanu watoma, lazima utapata watu wajinga watakusingizia kila ukisema kitu, watakosoa, watakufanyia radi, watakurudishia, watatoa audio, watatoa YouTube. Yani twanu juhali, wao hawaelewi na hawaelewi kwa kuwa hawaelewi, basi sasa hapo ndio kusumbua wewe, lazima utafanywa. Kwa ukifanywa radi wewe, ni maana ndio umekamilika, twanu juhali. Kisha la mwisho, wahasadul ulama, wahasadul ulama, yani mwanachuoni kukamilika kwa mwanachuoni mpaka usudiwe na wanazuoni, sio hawa hawa. Kuna usudiana, kama kwa usudiana hawangekuja hapa. Na dalili kwa hawa usudiana, hata hadhara nyingi tukiziona katika mtandao za Dar es Salaam tuona hawa hawa, kama kwa usudiana wangehudhuria mahali pamoja kwenye maji na moto ukaa mahali pamoja, na nini, maji na moto kwa mahali pamoja, hivyo kutakuwa kuna maji ama kuna moto. Kwa hawa wanaoambia wapendana na wengineo, lakini kuna wengine wana hasad, wawasudu wanazuoni, wawasudu mashekhe, kama tulivyoambiwa luhumul ulamai masmuma kala man taarada la famata. Ibn Asakir mwanachuoni mkubwa wa hadithi asema nyama za wanazuoni zina sumu, mwenye kuingilia wanazuoni ashakula nyama ya sumu. Hao ndio wanazuoni, lakini wale wengine ni wanawazuoni hawakusoma. Mtu jifanya mwanachuoni, amevaa majoho ziemba, amefanya, amesoma miaka miwili, ashaona yeye ashakuwa ni mwanachuoni, kumbe ni mwanachuoni. Ndio sasa tutamwona hushindwa katika kitu ambapo kwamba hata utasikia kuna mmoja ametalabisi asema hadha hadithu dhaifu maudhuun munkar. Sio tu mswala wewe nini mtuelewe, lakini nashakuelewa. Dhaifu, maudhuun, munkar, hizi ni zitu zitatu katika mswala hazifanani. Dhaifu ni mbali, maudhui ni mbali, munkar hazifai. Ndio ile moja kwa hadithi akwamba shatu na kala ati chafu chafu chafu. Jamaa ni nguo chafu, ni hadithi chafu na safi. Ndio kusoma Akamwambia gharibu, hata hadithi huyu ni mgeni, ni mtu mgeni, kuna mwenyeji, hadithi mgeni, mwenyeji na kusoma. Ule mwingine aliposomewa aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, aya ya kumtukuza mtume, ya kumheshimu mtume, kumsala mtume, asema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ule bwana akasema mimi mwenyewe nimeangalia katika msahafu ya hii hakuna, yeye mwenyewe. Ndio sura Al-Ahzab 56 akaja, wewe nani hata useme hivyo, kwa wewe ungeona. Basi mwingine akasema kubwa zaidi, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Akasema aya hii ni dhaifu. Jamaa, aya huwa dhaifu, kwani ni hadithi? Hao ndio wanazuoni. Kimalizia kisa cha mwisho, bwana mmoja mfalme alimwambia mmoja katika raia wake anaopenda, ule raia akataka apate kazi fulani, jukumu fulani. Akamwambia jukumu lako, nataka jukumu gani? Akasema mimi nataka jukumu moja, nizunguke katika mji wako niangalie hawa wanaume na wanawake. Kaangalia vipi? Akasema kila mwanamume anayemwogopa mke wake basi anipe punda moja. Kila mwanamume anayemwogopa mke wake anipe punda moja. Mfalme akaona, mimi na makamanda wa jeshi na mawaziri na manani maaskari hawa waogope wake zao. Kwa sababu nje wewe usimjua mtu, kuna wengine nje utamwona simba yeye, lakini ndani utafikiri yule panya alimwona paka. Nyonge wale maji katika mtungi ametulia. Sasa yule bwana akazunguka atafuta, aulizia, kwa bahati nzuri, sio bahati mbaya, akaja akapata wengi wanaogopa wake zao. Kila anaogopa feni yake aambiwa atoe punda mmoja. Basi akaja akapata punda wengi sana katika ule mfalme katika gorofa lake, nyumba lake, muda akaona punda wengi na akaona nyuma kuna mtunga. Akasema nani? Akama punda wa nani? Akaambia yule ambao kwamba waliompa kibali, kwa kuwa yote anayemwogopa mke wake basi atoe punda moja. Sasa wote hawaogopa. Mfalme akasikitika, sina tena serikali, wote waogopa wake zao. La hawla wala quwwata illa billah. Hebu mwiteni yule bwana ni mhoji. Akaitwa, hebu wewe kaa chini. Tena nyumba kwake sabileni pale. Hebu hawa kweli wote hawaogopa? Akaambia hapa kuna punda na mawaziri na wanajeshi na mawakili na walimu na mashehe na manani, wote wakawa punda wao. Mfalme akasema la haula wala quwwata illa billah, hasara kubwa kwa nchi yangu. Akaambia ngoja nikupe habari kubwa. Mfalme, hebu niambie. Katika raundi zangu kupita, nilipita mahali katika nyumba, kaja akamuona mwanamke mzuri mzuri ajabu, mwanamke mweupe, mwanamke nywele singa, akikuangalia mwambie niangalie, atenda mwambie nenda usisimame. Akamsifu akamsifu. Basi mfalme usikia sifa zimezidi, alimwambia bwana, kwa hisani yako punguza sauti, mke wangu kwa hapa atakusikia, utaletea balaa. Punguza sauti, mke wangu atakusikia. Ule bwana akamwambia habari zimekwisha, wewe mfalme utakuwa punda wawili badala ya moja. Wassalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inshallah sasa imefika.